Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe ya leo ni moja kati ya recipe za keki ninazozipenda sana kwa sababu ni rahisi kutengeneza na mahitaji yake pia sio ngumu kupatikana. Keki ya leo ni ya machungwa, ni laini sana na ukitengeneza itapendwa na kila mtu. Kama wewe ni mpya kwa hii channel, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Na pia comment unataka kuona recipe gani video ijayo. Na sasa tuanze recipe yetu. Kwenye bakuli weka unga ngano vikombe 3 na kijiko kimoja kikubwa baking powder. Chunga unga wako na uweke bakuli yako kando. Kwenye bakuli nyingine weka mayai 4, vikombe 2 sukari. Piga kwa kutumia mashini mpaka ikue mara mbili yake. Kama mnavyoona nitapiga mpaka ikue nyeupe, sukari yeyuke na ikue mara mbili yake. Na sasa kama mnavyoona iko tayari. Weka juisi ya machungwa kikombe kimoja na kikombe kimoja mafuta, nusu kijiko kidogo flavor ya machungwa na kijiko kimoja kidogo vanilla. Na pia nitaweka zest ya machungwa kijiko kimoja kikubwa. Nitachanganya vizuri. Na sasa nitaweka nusu ya mchanganyiko wangu wa unga. Hii ni mchanganyiko wa unga na baking powder. Nitaweka nusu yake kama mnavyoona. Na nitachanganya kwa kutumia mchapo. Kisha nitaweka nusu iliyobakia na nitaendelea kuchanganya kwa kutumia mchapo, na hakikisha kuwa hakuna madonge madonge ya unga kwenye mchanganyiko wako. Na pia usichanganye sana kwa sababu ukiweka unga wako na baking powder kwenye mchanganyiko wa keki hautakikani uikoroge sana. Ukikoroga sana keki yako haitochambuka. Weka kwenye baking tin yako ambayo umepaka mafuta na unga. Baada ya kuweka mchanganyiko wako wa keki kwenye baking tin, piga piga baking tin yako ili utoe air bubbles, kisha bake kwenye oven 180 degrees dakika 50 hadi 60 ama mpaka kutia kijiti katikati ya keki itoke safi. Na pia usifungue mlango wa oven kabla ya dakika 30. Wacha keki yako ipoe kabisa na kisha unaweza kukata. Kama mnavyoona ni very soft na pia ni fluffy, imechambuka vizuri na pia imeiva vizuri kama mnavyoona. Hii ni keki rahisi sana kutengeneza kama mlivyoona, ni inaitwa 1 2 3 4 cake, kumaanisha kuwa 4 inamaanisha mayai 4, 3 vikombe 3 unga, 2 vikombe 2 sukari na 1 ni kikombe kimoja oranges na kikombe kimoja mafuta. I hope mmependa hii recipe. Kama umependa basi usisahau ku like hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Asante kwa kuangalia hii video. Bye.